Dada Edina, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, wewe umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea Geita, nimesikia mtandaoni.
Wow, all the way kutoka Geita.
Ndiyo.
Hadi raha. Nawaambiaga wadada jamani, oh, mimi niko Mwanza sasa itakuwaje? Nawaambia wanakuja wadada kutoka huko kanda ya Ziwa, kutoka sijui Geita, sijui Mara, sijui Kagera, Shinyanga, kanda yote ya Mwanza ndio usiseme. Tunakuwaga na wageni wengi sana. Kwa hiyo wewe ulituamini vipi? Yaani ukatoka huko Geita mpaka umetua kwenye Wadada Center.
Yaani hata sijui ilikuwaje kwa sababu nilikaa pale nilipomaliza form 4, kwa hiyo wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuendelea tena kunisomesha.
Ehe. Ehe. Mhm.
Nikafikiria, nikitazama wenzangu wanapata ujauzito wakiwa bado wadogo.
Ehe, naomba hapo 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 kwanza simama, maana nawaambiaga wadada jamani, ukibaki huko mtaani unashangaa shangaa huko nyumbani, au lazima ubebe kitu alafu ambacho huna uwezo wa kukihudumia. Ehe, dada Edina, hebu fanya msisitizo kwanza, rudia tena. Ehe.
Nilipoona ya kwamba sina kazi ya kufanya, nikatazama ndugu zangu, marafiki zangu wanapata mimba za utotoni.
Ehe. Thank you.
Na kabla ya yote nilikuwa na yani ni kama natamani kuja kuishi Dar es Salaam.
Mhm. Mhm.
Nikawaza nani atanifikisha Dar es Salaam?
Mhm. Kwa nini? Kwa nini Dar es Salaam jamani?
Nilipokufuatilia wewe, sijui, naipenda tu, naipenda.
Sijui unaipenda tu Dar es Salaam.
Ndio.
Ehe, ila Dar es Salaam usije kwa pupa.
Nikaona ndio, nikajiuliza mimi napenda mambo ya fashion, nitatimizaje ndoto zangu?
Ehe. Okay. Ehe.
Nilimwomba Mungu. Kwa kupitia maombi yangu Mungu akawa amenionyesha wewe utaweza kunisaidia kutimiza ndoto zangu.
Mhm. Mimi hapa.
Ndio.
Wow, amen. Nimesaidia wengi na kuhakikishia. Yaani wala sio uongo. Mimi najua nachokifanya kimewekwa ndani yangu na Mungu.
Na mimi
Kwa hiyo na wewe kama uliona hayo maono, mimi naweza kukusaidia. Huyo ni Mungu alisema na wewe na akakuelekeza kwa mtu sahihi ambaye ana uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo karibu sana.
yeah, nashukuru hata sasa hivi nimekaribia, nina amani, naishi vizuri.
Una amani, unaishi vizuri kabisa.
Ndio,
Na hapa kuishi vizuri kwa kusema sio kwamba sisi labda tuna maisha ya kifahari, ila ni kuishi yale maisha ambayo ni standard.
tunaishi kawaida, tunaishi. Ndio,
Maanake unapokaa mtaani huna hata shilingi 100, lazima akikatisha kama ni boda au ni nani akikupa 1000 yake, si lazima nayo kailipe. Lakini unapokuwa kwenye hizi kazi, unafanya kazi yako, unapata mshahara wako, hata kama ni 100,000, si ni ya kwako, ya jasho lako.
ndio, hamna kitu cha bure. Ndio,
Una haja ya kumwomba mtu buku?
hapana,
Kuna mtu anaweza kukulazimisha yeye, sasa inakuwaje?
hayupo, hawezi kunibabaisha.
Hai, au sio?
Ndio,
Hao ndio wadada nao wataka. Hao ndio wadada. Yaani Mungu amenituma habari njema kuambia wadada hakuna sababu ya kukaa unamnyenyekea mtu, unakaa kinyonge, unaombaomba, alafu unaomba kwa ajili ya kutumia mwili wako vibaya.
Kabisa.
Hiyo ndio message kubwa. Mungu anataka mwanamke ujijenge, ujiamini, anzisha biashara zako, fanya shughuli zako. Akija mtu, anakuja mtu ambaye unamwangalia, je, amesimama amenyooka au anakona kona?
yeye atakayeweza kuni.
Umeona, unakuwa na uwezo wa kusema, ukishaona mtu haeleweki, unakuwa na uwezo wa kusema hapana. Na hata ikitokea bahati mbaya, maana kuna zile bahati mbaya, unaweza kwa macho yako ukaona huyu yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Lakini kama hata alikudanganya, unajikuta wewe una uwezo. Umepata kama ni bahati mbaya, ni mtoto umebakishwa hapo, ni single mother, mtoto wako unaweza kumhudumia.
Ndio.
Tofauti na wale ambao hawana hela kabisa, alafu unakimbiwa, ujauzito juu, mtoto juu, unaishije maisha yake?
Au kuna wale ambao wanaolewa, wanaona nikiolewa na mwanaume na maisha fulani nitaenda kufight ya au nitaishi maisha ya kistarehe na nini.
Magumu. Mhm. Mhm. Mazuri. Ehe.
Kumbuka kila mtu anatakiwa afanye kazi. Wewe unakaa unamtegemea baba, baba akununulie mafuta, akununulie sabuni, yani kila kitu akulishe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unashindwa kujiongeza.
Wewe ni kilema.
Eti Mungu amekupa kila kitu ambacho hata yeye unayemtegemea anacho.
Eh? Edina, mimi nimepata wadada wazuri. Yaani napendaga wadada wanaojielewa.
Kwa hiyo
Ehe.
kwa maisha yangu mimi nilipojiwekea, siwezi kukaa nimtegemee mwanaume.
Mhm.
Ningali nina uzima, nina uhai na pumzi, Mungu amenipa kila kitu.
Mm. Amen.
Siwezi kukaa nimtazame si mwanaume.
Amen.
Nataka nifanye maisha yangu.
Amen. Na Mungu atakubariki Edna.
Amina.
Mungu atakubariki sana. Huo ndio yani ufunuo ambao yani Mungu anatamani kuona wasichana wengi wanajitambua kiwango hicho.
Amina. Amina.
Mkiona mdada anaongea kwanza habari tu za kumtanguliza Mungu na kujua alichonacho ni cha thamani kuliko chochote.
Mm.
Uhai, kuna binadamu anaweza kukupa uhai hata ukaletewa bilioni hapo, unaweza ukageuza ile bilioni ikakupa uhai?
Yupo, hayupo.
Haipo. Kwa hiyo kuna vitu vya thamani tunavyo ambavyo hatujui.
Na hatujui kwa sababu hatuna ile hali ya kumtafuta Mungu. Usipokuwa na Mungu huwezi kujua thamani aliyokupa, kwa sababu afya yako, kuna mtu yuko hospitali anapumulia mashine, wewe una uhai ambao unapumua tu, umemlipa nini Mungu? Mpaka unatembea tu vizuri, unahema, unapumua, hulipi chochote. Kuna mwenzio anatumia kupumua kwake kwa siku ni milioni, kwa sababu inabidi awekewe oxygen.
Hey,
Je,
Wewe hiyo oxygen unayopumua hapo unalipia? Kuna
hamna
hamna, ni Mungu mwenyewe.
vitu ambavyo tunavyo tayari, sisi ni matajiri, ila hatujui.
kabisa
Na kuna ingine
Tunabaki na tamaa ndogo ndogo, hasa wasichana, unataka kisimu cha laki kikakutie ugonjwa ambao utaanza kuhangaika nao.
kabisa
Mtu akununulie simu ya 30,000, 50,000, aende akakutumie anavyojisikia yeye, akugeuze hivi kama samaki, mbele nyuma, wapi.
kabisa
Nyie si mnajua?
kabisa kabisa,
ndio,
Inabidi sasa hivi wanawake waamke, wasichana wa sasa hivi watoke kwenye yale mambo ya kizamani.
waamke,
Sawa, mabibi zetu walikimbilia kuolewa, lakini sasa hivi tusikimbilie kuolewa,
ndio.
generation nyingine.
tujipange kwanza.
Na kuna wengine pia wanachukulia kazi za ndani ni kama za watu maskini ambao hawaelewi.
Ehe, wape vidonge vyao.
Ndio, mtu amesoma ameweza chuo anasubiria na kwamba msubiria ajira, hata hii ni ajira kama ajira zingine, kwa sababu
Ehe. Wape,
Kabisa
wape,
ukiangalia unapata 200,000, hata 100,000 ni pesa pia. Huo muda unaozidi kupoteza nyumbani, ukija hapa kufanya kazi utapata mtaji, utajiendeleza na maisha yako,
wape, wape, wape vidonge vyao.
kabisa
Wape dada, wape vidonge
utatimiza ndoto yako.
kabisa kabisa kabisa,
vyao. Wako majumbani eti wanasubiria ajira.
Na mwingine anaona niende kufanya kazi za ndani za nini?
Ehe. Ehe.
Anko ana duka pale, sitaenda kujiegesha kwa anko. Huyo anko anaendelea na maisha yake, wewe yani maisha yako yanasimama.
Ehe. Tena ngoja nikwambie, kuna maanko wengine unakuta ni anko wako kabisa na anataka kulala na wewe kwa sababu ya shida
Eh, hiyo ipo
kwa sababu ya shida
zako.
kwa sababu wewe upo tu ni kama
Yaani kuna
kabisa
mzigo.
mtu ni ndugu yake kabisa anamlala kwa sababu wewe si unaenda pale
kabisa,
Eh,
kishida.
una shida kabisa,
Naenda kukaa kwenye duka la anko kwa sababu unakimbia kazi za ndani.
na dunia hii hamna kitu cha bure, lazima
Hakuna cha
hakuna
ugharamikie.
bure, hata ndugu yako anakugeuka,
hakuna
Mm, yeah.
hutaamini. Hautaamini kabisa. Kwa hiyo jamani, waamke, message sent and delivered. Waache ujinga. Mungu amekupa nguvu, akili, umeshasoma hata umemaliza chuo. Kama huna kazi, njoo tafuta mtaji.
kabisa
Hapa kuna 100,000, 200,000 mpaka 500,000 unazipata. Huo muda umekaa sijui ni miaka.
Eti
Kwanza tu, mwaka mmoja unapata kama milioni ngapi hizo?
hebu niambie kabisa,
Zinakutosha kuanzisha biashara.
kabisa
Hata Mungu pia humbariki anayefanya kazi. Sio umelala unamwomba Mungu nibariki. Akubariki uko kitandani.
atakubarikia wapi?
kabisa, haiwezekani.
Mungu anasema anabariki kazi za nini?
Haiwezekani.
Za mikono yako.
Za mikono yako.
Jamani, leo nimepata mapicha humu ndani.
Mungu abariki kazi za mikono yako kabisa.
Edna umetisha. Edna umetisha.
Ndio.
Asante sana na kukaribisha sana na nakutakia kila la heri na imani kabisa, yani nyumba unayokwenda utaenda kufanyika baraka.
Amina. Na wewe Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Amen.
Yeah.
Amen, amen, amen.
Amina.
Haya, next.